Asifiwe. Kwa sababu maneno ni mbegu ambayo inaumba kabisa, inafanya kazi kabisa katika ulimwengu wa roho. Unakula wewe ni matokeo ya maneno uliyoyatamka na uliotamkiwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna kitu wakati kwenye ukoo wetu kilitamkwaga. Kuna babu yetu mmoja alitamkaga kitu, na hicho kitu kimekuwa halisi kwa miaka mingi, mpaka tulipokuja kugundua nguvu ya kutengua na tukatengua. Babu yetu mmoja alishaisema kitu kimoja kwamba Mwanguku au watu walio katika ukoo wa Mwanguku sio maskini sana, sio matajiri sana. Angalia kitu kilichotokea. Ilikuwa kila ndugu akiinuka, akitaka kuinuka kuwa tajiri, kuna kitu kinatokea. Aidha anatapeliwa au zile biashara zinashindwa kusimamiwa vizuri, anaanguka. Kwa nini biashara zilikuwa zinaanguka? Kwa sababu kuna mtu alitamka neno ambalo likawa halisi katika ulimwengu wa roho, ambao inasema watu kwenye ukoo wa Mwanguku sio maskini, sio matajiri, kwa lazima wawe katikati hapa. Akitokea mtu tu akitaka kuinuka, kuna roho iliyotengenezwa kwa sababu ya ile neno inamzuia huyo mtu asifanikiwe. Wewe unajua babu yako alizungumza nini juu ya familia yako au juu ya ukoo wako? Wewe unajua mama yako alikutamkia kitu gani? Kwa mama mpo? Unapomwambia mtoto wako mbwa we, unajua kitu unachofanya? Unamfanya mtoto wako awe na tabia za mbwa. Mbwa ana tabia gani? Mbwa anawakilisha tabia gani? Unajua kila mnyama ana tabia na anawakilisha. Tabia moja wapo mbwa anawakilisha na tabia, anawakilisha tabia ya uzinzi. Hebu sema uzinzi. Kuna mama anakuta mtoto wake anashangaa, huyu mtoto mbona nimemlea katika mazingira ya ulokole, kwa nini amekuwa mzinzi? Kumbe uzinzi ameutengeneza mwenyewe kwa kutumia nini? Maneno. Hebu sema maneno. Na mimi mtoto wako ng'ombe we. Akiwa na tabia za ajabu unajiuliza hizi tabia zimetoka wapi? Mpumbavu we. Unajua unatengeneza nini kwa mtoto wako? Wewe pumbavu, hebu toka hapa. Wamama wote inabidi mfanye toba siku ya leo. Maneno uliozungumzia watoto wenu. Sababu nyinyi mmewaroga watoto wenu afu mnaanza kumsumbua Mungu. Yaani Mungu, watoto wangu wote, yaani hakuna mwenye maendeleo. Watoto wangu wote ni pasua kichwa. Kumbe wewe ndio umewafanya kuwa pasua kichwa. Kwa maneno. Biblia inasema mtu atakula matunda sawa na nini? Mzee jirani yako umemuelewa mwalimu?
Umemwelewa mwalimu?
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kanuni ya maneno, unakuwa vile maneno unayoyatamkia. Ukijitamkia maneno hasi, unakuwa hasi. Maneno watu waliokutamkia na wewe uliyoyatamka yanatengeneza maisha yako, yanatengeneza mafanikio yako. Na ndio maana siku zote usijiite mgonjwa. Biblia inasema hivi, aliye dhaifu aseme nina nguvu, aliye tasa aseme nina watoto wengi. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa kama hata kama unajua unaumwa kabisa, sema mimi ni mzima. Unajua kabisa una madeni chungu mzima, sema mimi ni tajiri, sina madeni mimi.
Amina.
Unapofanya hivyo unatengeneza kitu. Unapojiita mimi ni tajiri, unapanda mbegu ya utajiri na utajiri utakuja tu. Ni swala la muda. Kwa mfano mimi ninapojiita bilionea, ni swala la muda tu mimi kuwa bilionea. Yaani tayari nimeshatuma mbegu katika ulimwengu wa roho, kuna mbegu inakuwa huko ya kumfanya David awe bilionea. Jina Bwana libarikiwe. Namba 3, kanuni ya kupanga. Kanuni ya kupanga. Tunasema hivi kwenye kanuni ya kupanga kwamba kanuni ya kupanga inasema hivi, huwezi kufanikiwa zaidi ya malengo na mipango uliyojiwekea. Huwezi kufanikiwa zaidi ya malengo na mipango uliyojiwekea. Mithali 16 mstari wa kwanza. Kanuni ya kupanga inasema huwezi kufanikiwa zaidi ya malengo na mipango uliyojiwekea. Mithali 16 mstari wa kwanza Biblia inasema maandalio ya moyo ni ya nani? Ya mwanadamu. Bali jawabu la ulimi linatoka kwa nani? Kutoka kwa Bwana. Mithali 21 mstari wa 5 inasema hivi, mawazo ya mwenye bidii huelekea utajiri. Neno mawazo kwa lugha nyingine ni mipango ya mwenye bidii huelekea nini? Utajiri. Matajiri wote ni watu wa malengo na mipango. Sijawahi kukutana na tajiri hata mmoja ambaye hana malengo na mipango. Ila maskini ambao wana malengo na mipango wako wengi. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo tunasoma Mithali 21 mstari wa 5.
Mithali 21 mstari wa 5. Mithali 29:18 inasema, Mithali 29:18 inasema pasipo maono watu waacha kujizuia. Usipokuwa na maono, usipokuwa na malengo, usipokuwa na mipango, hakuna mahali utaenda. Lazima uwe na malengo, lazima uwe na mipango, ndipo utafanikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo wewe ni matokeo ya kufuata au kukiuka hizi kanuni. Sinawaambiaga jamani, muwe na notebook, muwe mnaandika malengo yenu, muwe mnaandika mipango yenu, kama wimbo wa taifa hivi naimbaga David wa watu. Lakini watu wengine wanaingilia huku, anatokea huku. Sasa David anasemaga tu. Ha? Utasikia kuna watu wenzako wanajengaga, wanafanikiwa, wewe umebaki tu hapo. Kwa sababu upangi mipango, upangi malengo. Kanuni ya nne. Kanuni ya bidii, wewe useme kanuni ya bidii. Kanuni ya bidii inasema hivi: huwezi kufanikiwa zaidi ya bidii ulionayo. You cannot prosper above the level of your diligence. Huwezi kufanikiwa zaidi ya nini? Ya bidii ulionayo. Watu wanaofanikiwa ni watu wenye nini? Bidii. Jina la Bwana libarikiwe. Matajiri wengi unajua wanaamka saa ngapi? Kwa taarifa yako, wewe hapo. Kwa taarifa yako matajiri asilimia 75 ya matajiri wanaamka saa 11.
Kwa taarifa yako
Mimi nakwambia mimi sinasoma vitabu vya uchumi vya matajiri wengi wanapoandika. Watu wafanye research.
Mimi nikiamka saa 11 na
Kwa taarifa yako asilimia ngapi? 75 ya matajiri wanaamka saa ngapi?
ndo
Saa 11. Mzee yako wewe unaamka saa ngapi?
wewe unaamka saa ngapi?
Saa 3.
Bwana Yesu asifiwe.
Maskini huo. Bora hata mimi saa kumi na nusu.
Yaani wengine mnaamka, yaani mnaamka saa 4. Tunategemea kuwa milionea. Sahau.
Maskini huo.
Mithali 21 mstari wa 5. Mithali 21 mstari wa 5, maandiko yanasema hivi: mawazo ya mtu mwenye bidii huelekea utajiri. Kwa hiyo hata ukiwa una malengo, hata ukiwa na mipango, mipango yako itafanikiwa kwa kutokana na nini? Na bidii. Hebu sema bidii.
Bidii.
Watu wanasema, yaani mimi kama Mungu amenipangia kuwa tajiri na kuwa tajiri. Kama Mungu amenipangia kuwa maskini na kuwa maskini. Kwa taarifa yako, Mungu hajawahi mpangia mtu yote awe tajiri au maskini. Hajawahi. Lakini tunamsingizia Mungu vitu vya ajabu. Mnafanya Mungu awe dhalimu. Eti mimi kama hajanipangia. Mungu hajampangia. Biblia inasema tajiri na maskini Mungu wote amewaumba. Kwa wewe usipokuwa tajiri ni uzembe wako. Narudia tena. Wewe usipokuwa tajiri ni uvivu wako. Hebu sema mimi yako. Wewe usipokuwa tajiri ni uvivu wako.
Usipokuwa tajiri ni uvivu wako.
Sio swala la Mungu.
Amen.
Ni uvivu wa kufikiri, uvivu wa kutenda, uvivu wa kutafuta maarifa, ni uvivu tu. Umaskini ni matokeo ya uvivu. Andika hivi. Umaskini ni matokeo ya uvivu wa kufikiri, uvivu wa kutenda, uvivu wa kutafuta watu waliofanikiwa. Yaani hiyo ni ngumu kumeza. Watu wakijaga wilayani pale, tena saa hizi nakaka sana emergency pale. Unakuta mtu anakuja, daktari, yaani kichwa kinaniuma. Sema sasa njoo tukuchome sindano kichwa kiache kuuma. Unakuta mtu anachukua lete bega. Unachoma sindano mtu, yaani daktari sindano inauma. Sasa utaponaje sasa bila kuumia? Kwa hiyo umaskini matokeo ya uvivu wa kufikiri, uvivu wa kutenda. Ukijibidisha vya kutosha ni lazima uwe tajiri. Biblia inasema hivi. Mithali 22 mstari wa 29. Mithali 22 mstari wa 29 anasema hivi, je, wamuona mtu mwenye bidii katika kazi yake? Anasema huyo atasimama mbele, atasimama mbele ya wafalme, hatasimama mbele ya watu, hatasimama mbele ya watu wasiokuwa na cheo. Kuna mtu alikuwa anapika uji tu, hebu sema uji.
Uji.
Alienda mpaka Ujerumani kwa sababu ya kupika uji. Alienda mpaka wapi?
Chema.
Kwa sababu ya kupika uji. Kwa hiyo wewe dharau tu kupika uji. Ukiwa na bidii ni lazima utainuka. Mimi huwaga natokaga hapa. Naacha navuka migahawa yote naenda mpaka wapi kule kwenye uwanja wa Samora ambao kuna restaurant moja inaitwa Fahari ya Zanzibar.
Taste of Zanzibar.
Pale ukienda kula wali unasema kweli hapa nimekula wali.
Yule mtu anayepika kwa yule mgahawa anapika kwa bidii. Ukila wali maini unasema kweli hapa nakula wali maini. Sasa kuna sehemu unakula maini, yani unajiuliza hadi nimekula maini ya nini haya? Au nimekula maini ya uuu haya. Mtu anaandaa tu maini hovyo hovyo. Haweki bidii kwenye kazi. Alafu unategemea kufanikiwa.
Kabisa yani. Akiwa mvivu
Hakikisha weka bidii. Fanya kazi kwa bidii.
kabisa.
Weka ubunifu kwenye kazi unayofanya. Ongeza bidii kwenye ubunifu wako. Unauza msusa, anza kuuza msusa kwa bidii na kwa ubunifu. Unafuga, fuga kwa bidii. Uwe na bidii. Unalima mpunga, lima mpunga kwa bidii. Sio unalima dakika 15 sasa, yaani nimechoka, nimechoka nikapumzike. Ndio ufanikiwe. Ndio mwisho unakuta wenzako kwenye eka moja wanapata gunia 30, wewe unapata gunia 2. Unaweza kusema shetani ameniandama. Shetani hajakuandama, wewe mwenyewe umejiandama. Bwana asifiwe. Kwa hiyo tuweke bidii watumishi. Niwaambie ukweli huu, maombi sio mbadala wa bidii. Maombi, walokole mtaki kusikia haya mambo. Andikeni, maombi sio mbadala wa nini?
Bidii.
Sadaka unazotoa sio mbadala wa bidii kwenye kazi. Andika. Yaani hizi ndio sindano ambazo walokole mnataka kusikia. Kwa sababu walokole mnaamini kwamba yaani Mungu nifanye niwe bilionea, unafikiri umemaliza. Unahitaji bidii. Paulo anasema hivi, mimi niko hivi si kwa sababu, sio kwa akili zangu, lakini kwa neema ya Kristo. Lakini anasema mimi nafanya kazi kuliko nyie wote. Maombi sio mbadala wa bidii. Sadaka sio mbadala wa bidii. Ile kwamba umetoa sadaka haina maana usijibidishe kwenye kazi yako. Ile kwamba umetoa sadaka au umefanya maombi haina maana usijibidishe kwenye biashara yako. Weka bidii. Na ndio maana watu ambao ndio hawamjui Mungu kabisa wanafuata hizi kanuni na wanafanikiwa. Kweli si kweli? Unashangaa wewe ni mlokole lakini umepanga kwenye nyumba ya mpagani. Kwa mfano mimi niseme tu ukweli, migahawa mingi mizuri ambao wanapika vyakula vinavyojielewa mingi sio Wakristo.
Hapo umetupiga wewe.
Na hiyo mtake mkatae, mpasuke, mlie, huo ndio ukweli. Wakristo wengi hamna bidii kwenye kazi zenu, mnafanya vitu kwa uvivu. Ukienda kula kwenye mgahawa wa Mkristo unakula wali, yaani utazani unakula makande. Wali haujaiva vizuri, yaani wali uko na ovyo ovyo tu. Hapo unategemea atafanikiwa, utafanikiwaje? Weka bidii kwenye kazi yako afu uone kama Mungu hatakuinua. Weka bidii kwenye kazi yako uone kama watu hawatakutafuta. Weka bidii kwenye kazi yako uone kama hutainuka.
Amina.
Omba kwa bidii, fanya kazi kwa bidii, toa sadaka kwa bidii, uone kama Mungu atakuinua. Lazima Mungu atakuinua. Hiyo ni kanuni ya 4. Kwa hiyo kuanzia leo amua kuongeza bidii kwenye kazi yako.
Amina.
Utatoka kuwa mtu wa kawaida utakuwa mtu mkuu.
Amina.
Namba 5, kanuni ya maarifa. Tunasema hivi, huwezi kufanikiwa zaidi ya kiwango cha maarifa ulichonacho. Jina la Bwana libarikiwe.
Amina.
Huwezi kufanikiwa zaidi ya kiwango cha nini? Cha maarifa ulichonacho. Hosea 4:6 anasemaje?
Watu wangu wanaangamia, watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa.
Hosea 4:6 anasemaje watumishi? Yaani mwalimu Erasto, tunakaza na kufundisha Bible study. Hivi kweli mpaka leo watu hawajui Hosea 4:6 inasemaje jamani?
Watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa.
Watu wangu wanaangamizwa kwa nini?
Maarifa.
Mchungaji, hawa hivi watu wasomaga Biblia kwetu tukiwa nyumbani. Au tupo busy kuangalia jua kali. Hiyo watu tukiwauliza hivi episode ya mwisho ya jua kali nini, mtu anakumbuka. Watu wangu wanaangamizwa kwa nini? Maarifa. Kwa hiyo huwezi kufanikiwa zaidi ya maarifa ulio nayo. Mithali 24 mstari wa 5, Biblia inasema hivi. Mithali 24 mstari wa 5 anasema hivi, mtu mwenye hekima ana nguvu na mtu mwenye maarifa huongeza uwezo. Mithali 24 mstari wa 5. Kwa hiyo maarifa yanaongeza nini watumishi? Yanaongeza uwezo. Bwana Yesu asifiwe. Maarifa yanaongeza nini? Uwezo. Na mjua Mwakasege? Mwakasege kwa mwaka. Kwa sababu watu wanasema mimi siwezi kusoma Biblia hata nikamaliza, niko busy. Wewe na Mwakasege nani yuko busy? Mwakasege kwa mwaka ana wiki 2 tu za kupumzika. Siku zingine zote yuko busy huko anafundisha semina. Sasa kwa ubize wake Mwakasege anasoma Biblia mara 4 anamaliza mwanzo mpaka Ufunuo mara 4 kila mwaka.
Kwa nini anasoma hivyo? Na anapata muda wa kusikiliza wahubiri wengine. Kwa nini anafanya hivyo? Anaongeza maarifa. Hebu sema anaongeza maarifa.
Anaongeza maarifa.
Na ndio maana ukimsikiliza Mwakasege akiwa anahubiri, sio kama mhubiri mwingine wa kawaida. Kwa hiyo sababu ana maarifa ya kutosha, kwa hiyo ameongeza uwezo. Bwana asifiwe. Wewe sasa mhubiri sasa umeambiwa utahubiri Jumapili. Yaani ikifika Jumamosi sasa unaweza kutafuta Biblia iko wapi? Hapo nataka kuhubiri kama Mwakasege kweli. Kuna watu wanapanda punje moja ya mpunga wanategemea kuvuna magunia 1000. Haiwezekani. Unachopanda unachovuna. Tafuta maarifa, huwezi kufanikiwa zaidi ya maarifa. Jina la Bwana libarikiwe. Tunatakiwa tutafute maarifa watumishi. Maombi sio mbadala wa nini? Wa maarifa. Sadaka sio mbadala wa nini? Wa maarifa. Yaani maombi ni muhimu, sadaka ni muhimu, lakini haiondoi umuhimu wa nini? Wa maarifa. Unaweza ukawa una maombi sana, lakini ukaishia kutokufanikiwa. Kwa nini hauna maarifa ya kutosha? Namba 6. Namalizia watumishi. Maana unasema, yaani mtumishi huyu amalizaje tu? Kanuni ya watu. Kanuni ya watu. Kanuni ya watu nasema huwezi kufanikiwa zaidi ya watu waliokuzunguka. Na hapa naomba unisikilize vizuri. Kwa sababu pamoja na kanuni zote nilizokuambia, hii kanuni ni muhimu sana. Kwa sababu itakusaidia kwenye kanuni zingine zote hizi ambazo nimeshakufundisha. Huwezi kufanikiwa zaidi ya nini? Ya watu waliokuzunguka. Mithali 27 mstari wa 17. Mithali 27:17. Anasema hivi, chuma hunoa chuma, ndivyo mtu unavyo uso wa nani? Wa rafiki yake. Mithali 27:17. Mithali 13:20. Mithali 13:20 nasema hivi, enenda pamoja na wenye hekima nao utakuwa na nini? Na hekima, bali rafiki wa wapumbavu ataumia. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo watumishi tunahitaji watu ili tuweze kufanya nini? Kufanikiwa. Hatuwezi kufanikiwa zaidi ya watu waliotufanya nini? Waliotuzunguka. Sasa nisikilize. Hekima huwa inaambukizwa. Mwambie jirani yako, hekima huwa inaambukizwa.
Hekima huwa inaambukizwa.
Pia uovu huwa unaambukizwa. Kwa hiyo ukiendelea na wenye hekima, hakuna njia rahisi ya kupata hekima kama kuambatana na watu wenye hekima. Vile unavyoniona mimi ni matokeo ya watu walionizunguka. Nikutolee mfano tu rahisi. Unaona mimi ninavyovaa hivi, kwamba kila nikivaa lazima nichomekee, lazima nivae na koti. Baba yangu mimi ndo anavaa hivyo hivyo. Kuona babangu tena babake mimi naweka hivi. Babangu mimi anawekaga yani ni anawekaga tai, unakuta ile ule mkanda anauweka kabisa hapa. Anapiga na tai ndefu. Kwa hiyo hata mimi natafuta tai hizi ndogo ndogo. Kwa hiyo mimi kukaa na baba yangu kwa jinsi anavyovaa, na mimi nimejikuta tu navaa hivyo, na mimi siwezi kuvaa jeans. Yaani nimejikuta siwezi kuvaa jeans. Ukiona navaa kadeti mara moja moja kama hivi, yaani ujue ni basi tu ndio hivyo. Vijana walinilazimisha tu kuvaa kadeti hao. Sema sare yetu itakuwa ni kadeti. Kwa hiyo inabidi nitafute kadeti. Kwa hiyo hekima huwa inaambukizwa. Unakuwa vile sawa na watu waliokuzunguka. Kuna kijana mmoja alikuta binti amevaa vibaya, amevaa hovyo. Akamwambia mamako yuko wapi? Akaenda, alipoona mamake alivyovaa akaishiwa pozi. Kwa sababu mama alikuwa amevaa hovyo kuliko hata binti. Akamwambia mama, samahani tu, nimefurahi kukufahamu. Kwa sababu unakuta mama ndo amevaa hovyo kuliko hata binti. Sasa ukimwambia mama, mbona binti yako amevaa hovyo? Unakuwa unatafuta maneno ambayo yatakuumiza. Kwa hiyo jizungushe na watu wenye nini? Wenye hekima. Sasa nikwambie, uzuri kwenye dunia ya leo hauhitaji kwenda kukutana na akina Mo ili uwe na hekima kama akina Mo. Siku hizi kwenye ulimwengu wa leo unaweza ukajiunganisha na watu kwa kutumia mtandao. Kusema mtandao. Sema mtandao. Sema smartphone. Si wote mna hizi simu kubwa hizi. Hizi simu kubwa zitakusaidia wewe kuwa kama vile. Nikwambie kitu kimoja.
Umenipiga penya.
Ukitaka kukua kiroho, nakutajia watu ambao ukienda YouTube ukawatafute. YouTube, Facebook ukawatafute ili ukue kiroho. Upate mafanikio ya kiroho. Ingia, andika watu wa kuwatafuta YouTube ili ukue kiroho.
Kwa sababu watu wengi mkiwa nyumbani mnaangalia jua kali, alafu mnategemea mkue kiroho. Mnakuaje kiroho? Mnategemea upate mafanikio ya kiuchumi. Ukiwa nyumbani unaangalia tu jua kali, unaangalia tu vitu vya ajabu ajabu. Huwezi kufanikiwa. Unaangalia tu taarifa ya habari, unaangalia tu vita ya nini? Ukraine, ukitoka vita ya Ukraine, vita ya Irani, maisha yako yote miaka unasikilizaga tu hivyo vitu. Ndio maana ufanikiwi. Haya, ukitaka kufanikiwa kiroho, watu wafuatao kawatafute YouTube. Wa kwanza anaitwa Mwalimu Christopher Mwakasege. Ingia YouTube kamtafute huyo. Sio unaanza kusikiliza sijui Diamond ametoa wimbo gani. Wa kwanza anaitwa Mwalimu Christopher Mwakasege, mtafute huyo. Wa pili anaitwa Frederick Nsungu. Pastor Frederick Nsungu. Mimi sikwambii ili uwasikilize uhamie kwenye makanisa yao, nataka uwafuatilie, ujifunze vitu, ujifunze ukue kiroho. Kwa sababu unavyoniona mimi hapa sijawa hivi tu kwa akili zangu tu, kuna watu niliwasikiliza sana wakanisaidia nikawa hivi nilivyo. Mtu wa pili ni Pastor Fredrick Nsungu, atakusaidia kukua kiroho. Mtu wa tatu anaitwa Sanbela Kyando, andika Sanbela Kyando. Nenda kamtafute YouTube, kuna mafundisho mengi sana wameweka watumishi wa Mungu. Ukiyasikiliza atakusaidia utakuwa kiroho. Twende kwenye mafanikio ya kiuchumi. Ukitaka kufanikiwa kiuchumi, wasikilize sana watu wafuatao. YouTube ukiingia watafute. Mtu wa kwanza anaitwa Joel Nanauka. Yaani vitu vinavyowaambia ndo funguo zenyewe za kufanikiwa. Sasa kama unachukulia poa, endelea kuchukulia poa. Wa kwanza Joel Nanauka. Wa pili David Mwanguku. Na mimi na YouTube channel. Ukiingia YouTube ukiandika Mwanguku TV, hata haya mafundisho ninayofundisha haya na yatuma YouTube kule utayakuta. Wa pili ni David Mwanguku. Sio mkamsahau David Mwanguku. Sababu kuna nondo ambazo utasikia kwa Mwanguku hautazisikia sehemu nyingine yoyote. Kwa sababu mimi ni unique. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Watatu, ukitaka kufanikiwa kiuchumi, mtafute mtu mmoja anaitwa Peter Mitimingi, pia amefundisha masomo ya uchumi mengi hapo. Ni marehemu yule mchungaji, lakini na vitu vingi. Mtu wa nne anaitwa Kelvin Kibenje. Andika Kelvin Kibenje. Kelvin Kibenje. Ukiingia YouTube tu andika tu hayo majina, utaona masomo yao yanakuja waliofundisha. Kwenye uchumi, nahamia kwenye ndoa na mahusiano. Na hapa ndo kwenye majibu hapo. Utafiti unaonyesha 70% ya ndoa zinazovunjika ni za Kikristo. Huo ni utafiti. Wanandoa mpo? Nikiwatajia watu mwende mkawatafute. Tena wewe mnawasikiliza wote. Ili wewe unapata mwanaume unapata vipande vyako na mwanamke naye anapata vipande vyake. Mtu wa kwanza ili upate mafanikio ya kindoa, msikilizeni Dr. Peter Mitimingi, Mwalimu Peter Mitimingi. YouTube kuna mafundisho mengi sana ameandika yule baba. Ameweka vitu mwanamke hutaki kufanya, vitu mwanaume hutaki kufanya. Vitu ambavyo mwanamke anavitaka, vitu ambavyo mwanaume anatakiwa kufanya. Mwalimu Peter nani? Mitimingi. Wa pili anaitwa Dr. Chris Mauki. Andikeni Dr. Chris Mauki. Jamani, sio kila kitu tutafundisha hapa kanisani. Vitu vingine tutakupa mbinu tutakwenda kuvipata hivyo vitu. Dr. Chris nani? Mauki. Huyo ni mtu wa pili ambaye anafundisha mahusiano. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Mtu wa tatu anaitwa Deo Sukambi. Andika Deo Sukambi. Hao tunaokutajia ni wanasaikolojia lakini ni wachungaji. Deo Sukambi ni pastor lakini ni mwanasaikolojia, anafundisha sana mambo ya ndoa. Sasa wewe wengine ndoa zenu ziko ICU, alafu nakutajia hivi, hutaki kwenda kusikiliza. Bwana asifiwe. Hivyo ukiwasikiliza hao watu, kwa wale ambao wanaelewa lugha ya Kiingereza, kwa wale ambao wanajua lugha ya Kiingereza, kuna watu wengine unaweza kuwatafuta kama wakina Mage. Kuna mtu anaitwa Apostle Joshua Selman. Joshua Selman, lakini pia kuna mtu anaitwa Dr. Myles Munroe, kwa wale wanaoelewa lugha ya Kiingereza. Dr. Myles Munroe, Apostle Joshua Selman. Ukiwatafuta watu niliokuambia, ukawasikiliza ndani ya miezi 6, maisha yako hayatakuwa kama yalivyo. Jina la Bwana libarikiwe. Mimi nawaambia kitu kimoja, kama kuna mtu utawasikiliza hao, maisha yako kama yalivyo, baada ya miezi 6 uje unidai 10,000. Uje unidai shilingi ngapi?
10,000.
10,000. Tena 10,000 ndogo, uje nidai 100,000. Na mimi nitakupa 100,000 tu bila hiana.
Nilianza kuwasikiliza watu niliokutajia mimi toka mwaka 2017 mpaka leo hii, mimi unaponiona nilivyo hivi, matokeo ya hao watu niliokutajia. Ndio maana mimi nina confidence. Najua hata nikiingia kwenye ndoa, ndoa yangu itakuwa vizuri, kwa sababu kuna watu nimejizungusha ambao ni walimu wazuri wa ndoa, Mungu amewaita kwenye ndoa. Nikienda kwenye uchumi, uchumi wangu lazima utakuwa vizuri. Yaani wewe ufundishwe na Joel Nanauka, ufundishwe uchumi na watu waliofanikiwa kiuchumi kama kina Robert Kiyosaki, alafu ndio ushindwe kufanikiwa kiuchumi, haiwezekani. Nikienda kwenye utumishi na kina Mwakasege nao nawafuatilia na watumishi wengine wa Mungu, nashindwa kweli kufanikiwa? Haiwezekani. Na ndio maana hekima nilionayo mimi ni matokeo ya watu ninaofanya nini? Ninaofuatilia. Bwana sifiwe wahubiri. Bwana sifiwe wahubiri.
Amen.
Wahubiri, sikiliza sana wahubiri wenzako, utajua wewe unakosea wapi unapohubiri. Amen, tusimame. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Katika kanuni zote hizi nataka tuombee kanuni moja tu. Ile kanuni ya nini? Ya maneno. Unaikumbuka kanuni ya maneno? Unaikumbuka? Tunasema wewe ni matokeo ya maneno uliyozungumza na uliotamkiwa. Nataka tu kila mmoja utengue kila maneno mabaya uliotamkia watu na maneno mabaya uliojitamkia wewe mwenyewe. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo yapate kibali mbele zako, Ee Mungu, Ee Mungu. Mwambie Bwana, maneno, maneno, maneno
Ya kinywa changu na mawazo
na mawazo, ya moyo
ya moyo
yapate kibali, kibali mbele zako.
Mbele zako.
Roho Mtakatifu tusaidie. Na mawazo kuanzia sasa, tuwaze sawa unavyotaka. Yapate kibali. Ukimaanisha maneno, maneno, wewe Roho Mtakatifu na mawazo ya moyo. Sema ee Roho Mtakatifu, ee Roho Mtakatifu, sema ee Roho Mtakatifu, nimekuja mbele zako siku ya leo, ninaomba kuanzia sasa, ninaomba kuanzia sasa, maombi ambayo Daudi aliomba ya kwamba unisaidie maneno ya kinywa changu yapate kibali mbele zako, ninene sawa na neno lako, nisinene sawa na ulimwengu. Maana lako inasema msifuatishe namna ya dunia hii. Ninaomba e Bwana, kuanzia sasa nijinenee maneno mema, niwatamkie watu wengine maneno mema. Naomba vyombo vitulie kidogo, watu wasikie nachowaongoza hapa, maana maneno mnayosema haya ni muhimu sana. Sema kuanzia leo, kuanzia leo, e Mungu nisaidie, e Mungu nisaidie, Maneno nitakayoongea kwa ajili ya maisha yangu yakawe ni maneno chanya, yakawe ni maneno mema. Maneno nitakayowatamkia watu wengine yakawe ni maneno chanya, yakawe ni maneno mema. Ninaomba toba na rehema kwa ajili ya maneno mabaya niliyojitamkia mwenyewe na niliyowatamkia wengine na niliyowatamkia wengine. Ninaomba ee Bwana unisamehe. Ninaomba kuanzia sasa nikazungumze maneno mazuri kwa ajili ya watu wengine, hata walio maadui zangu. Ninaomba ee Bwana unisaidie, niwawazie mema, niwatamkie mema. Ee Mungu, ninakuja mbele zako nikiomba katika damu ya Yesu kufuta kila maneno mabaya yaliyonenwa kinyume changu, yaliyonenwa kinyume na mafanikio yangu. Ninaomba ee Bwana ukafute kila roho zilizoumbika kwa sababu ya maneno mabaya niliyoyajinenea au niliyonenewa. Kwa dakika moja, ingia mbele za Bwana, ingia mbele za Bwana, omba toba na rehema kwa ajili ya maneno mabaya uliotamkia watoto wako, kwa ajili ya maneno mabaya uliotamkia maadui zako. Wengine mmewanenea maneno mabaya hata wazazi wenu, wengine mmenenea maneno mabaya mjomba wako, shangazi yako. Sawa, alikuuzi, lakini ukitamka maneno mabaya unamsababishia maisha mabaya. Wengine mmewalaani watoto wenu bila kujijua, wengine mmewaita majina ya ajabu. Ingia mbele za Bwana kwa toba. Mwambie Mungu akusamehe na mwambie Mungu akupe mwanzo mpya ya kuzungumza na kuwaza maneno mazuri ambayo yataendana na kile ambacho Mungu ameweka kwa ajili yako.
Jina la Yesu. Mwanzo mpya kwa mamlaka ya jina usiyeshindwa, Mungu unayeweza, ninaomba neema yako Bwana, achilia neema yako Yesu, achilia neema yako Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Maneno yote yaliyotamkwa ninayafuta kwa mamlaka ya damu yako, ninafuta kwa mamlaka ya damu yako. Katika jina la Yesu Kristo, maneno niliyotamkiwa kwa mamlaka ya damu yako ninayabatilisha katika jina la Yesu, ninabatilisha kwa mamlaka ya damu yako. Nguvu yako ya msalaba Bwana ikanene mema juu ya maisha yetu. Ubarikiwe Bwana Yesu kwa sababu unastahili, katika jina la Yesu,